The love of God, the forgiveness of God, the mercy of God
Upendo wa Mungu, msamaha wa Mungu, rehema za Mungu
is above human understanding.
ni zaidi ya uelewa wa kibinadamu.
Those who think God he left you,
Wale wanaodhani kwamba Mungu amekuacha, ndiyo, usishughulike nao.
yes, don't deal with them. Focus with the one you save.
Elekeza dhamira yako kwa yule unayemtumikia.
Focus with the one you worship.
Elekeza dhamira yako kwa yule unayemwabudu.
The Bible is telling us David, he worshiped God in the time of wrong.
Biblia inatuambia Daudi alimwabudu Mungu wakati wa kukosea.
He praised God in the time of wrong.
Alimsifu Mungu wakati wa makosa.
He opened what is in his heart.
Alifunua kilicho ndani ya moyo wake.
So he know the only way that can make me to be clean
Kwa hiyo alijua njia pekee itakayonifanya kuwa safi ni kukiri udhaifu wangu, ni kukiri
is to confess my weakness, is to confess my trial,
majaribu yangu, ni kukiri kile ambacho sikielewi moyoni mwangu.
is to confess what I don't understand in my heart. Because the only helper for you, a Christian,
Kwa hiyo kwa sababu msaada pekee kwako wewe kama Mkristo
it is Jesus Christ.
ni Yesu Kristo.
For non-believer, if you're watching me right now, I want to tell you one thing.
Kwa wasioamini, kama unanitazama sahihi, nataka nikwambie kitu kimoja.
I was a non-believer like you.
Mimi nilikuwa sio mwamini kama wewe pia.
I was non-believer like you.
Nilikuwa si mwamini kama ulivyo wewe.
I've never knew that sin is bad.
Unajua dhambi ni mbaya.
I've never knew that sin is bad.
Sikuwahi kujua kama dhambi ni mbaya.
But after accepting Jesus Christ to be my Lord and Savior, I hated life that I was living.
Lakini baada ya kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wangu, niliyachukia maisha niliyokuwa nikiyaishi.
I hated that life.
Niliyachukia yale maisha.
Yes, okay?
Sawa?
I'm still in the new family.
Ndio, bado niko kwenye familia mpya.
I did many wrong.
Nimefanya makosa mengi sana.
But I said, God,
Lakini nikamwambia Mungu, kwa nini hivi?
why? I'm a Christian.
Mimi ni Mkristo.
Why I can wrong? How?
Kwa nini nakosea?
I thought if a Christian cannot wrong.
Inawezekanaje? Nilidhani nikiwa Mkristo sitakosea.
Oh, God, he was checking my heart.
Kumbe Mungu alikuwa anauchunguza moyo wangu.
If you love me, you cannot run away from me.
Kama unanipenda, hauwezi kunikimbia.
You will repent, and then I will forgive you.
Utatubu nami nitakusamehe.
And the forgiveness of God is the love of God.
Na msamaha wa Mungu ndio upendo wa Mungu.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
The love of God is beyond human being love.
Upendo wa Mungu ni zaidi ya upendo wa wanadamu.
Human, they can love today.
Wanadamu wanaweza kukupenda leo, kesho wasikupende tena.
Tomorrow, they cannot love you. That's why I insist you to be deep to Jesus Christ.
Ndio maana nakuhimiza uzame kwa Yesu Kristo.
You will come out from what you are going through.
Utatoka katika hilo unalolipitia.
God is beautiful.
Mungu ni mzuri.
He's beautiful in his mercy.
Mungu ni mzuri katika rehema zake.
God is beautiful in his love.
Mungu ni mzuri katika upendo wake.
God is beautiful
Mungu ni mzuri
in his forgiveness.
katika msamaha wake, utu wake, moyo wa uvumilivu, wema.
Humility, patient heart, kindness. I don't know. I don't know. I don't know. I've never lived kind of this life.
Siwezi, sijui, sijui, sijui. Sijawahi kuishi maisha kama haya.
Beautiful, peaceful life.
Mazuri kabisa. Maisha ya amani.
The life of assurance of the victory.
Maisha ya kuwa na uhakika na ushindi.
Yes.
Ndiyo.
Christianity life.
Maisha ya Kikristo.
I'm coming from the family that,
Unajua nimetoka kwenye familia ambayo
yeah, we had a normal life.
tuna maisha ya kawaida tu.
Normal life.
Maisha ya kawaida.
It's a tough family.
Familia yenye maisha magumu.
Tough family. But by God's grace, he was feeding us.
Lakini, kwa neema ya Mungu,
But the life was not peaceful like the way I am now.
walikuwa wanatulisha, Lakini sikuwa na amani kama jinsi nilivyo sasa.
But after meeting Jesus Christ, life changed completely.
Lakini baada ya kukutana na Yesu Kristo, maisha yakabadilika kabisa.
And after to hear that I want you to save me,
Na niliposikia akiniambia nataka unitumikie, nikasema ndiyo Bwana, niko tayari.
I said, yes, sir. I'm ready. If those days I was slave of sin,
Kama nyakati zile nilikuwa mtumwa wa dhambi,
okay, I was busy with other stuffs,
nilikuwa najishughulisha na mambo mengine,
okay. For now, what is hard?
lakini sasa Jambo gani lililo gumu?
What is hard?
Kipi ambacho ni kigumu?
I'm ready to save you.
Niko tayari kukutumikia.
That's why I'm here to deliver the message.
Ndio maana niko hapa na kupatia ujumbe.
The Christianity life
Maisha ya Kikristo
is a beautiful life more than any life.
ndio maisha mazuri kuliko maisha mengine yoyote.
If you're a non-believer,
Kama wewe si mwamini,
I insist you today.
ninakuhimiza leo.
I know some of you,
Najua baadhi yenu
you are discouraged
mmevunjwa moyo
with those who give up
na wale waliokata tamaa
to worship God.
kumwabudu Mungu.
But I want to tell you one thing.
Nataka nikwambie kitu kimoja.
David,
Daudi,
Ibrahim, Isaac, Jacob, and all servants in the Bible,
Ibrahim, Isaka, Yakobo na watumishi wote ndani ya Biblia
they went through different wrongs.
walipitia makosa tofauti tofauti.
They went through different, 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 different sins.
Walifanya dhambi tofauti tofauti.
But
lakini
God showed them
Mungu aliwaonyesha
the greatness of his mercy, the greatness of his love, his kindness, his patient heart.
ukuu wa rehema zake, ukuu wa upendo wake, wema wake, moyo wake wa uvumilivu.
You know why we are quoting sometimes the King David?
Unajua kwa nini wakati mwingine tunanukuu zaidi kwa Mfalme Daudi?
No, some of us can, David is, listen to me.
Nisikilize.
This book was revealing how God he can love man.
Kitabu hichi kilikuwa kinafunua jinsi gani Mungu awezavyo kumpenda mwanadamu.
How God he can love a sinner.
Jinsi gani Mungu anaweza mpenda mtu mwenye dhambi.
How much God he can forgive a person.
Kiasi gani Mungu anaweza kumsamehe mtu.
Yes.
Ndiyo.
That's why God he conclude.
Ndio maana Mungu akahitimisha
David is a man after my heart.
kwa kusema Daudi ndiye mtu aupendezaye moyo wangu.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
But you see, there are many servants
Lakini bado kuna watumishi wengine wengi ndani ya Biblia.
in the Bible They walk with God faithfully.
Walitembea na Mungu kwa uaminifu.
Sometimes to walk faithful with God, not that you cannot wrong.
Unajua wakati mwingine kutembea kwa uaminifu na Mungu, si kwamba eti hautaweza kukosea.
No, is to remain in track.
Hapana. Ni kubakia kwenye kusudi.
To remain on track.
Kubakia kwenye kusudi.
There.
Pale.
Without shaking.
Pasipo kutikisika.
Meaning, time of wrong, time of mistake, you move on.
maana yake wakati wa kukosea, wakati wa makosa, Unaendelea kusonga mbele.
That is the true meaning of walking with God faithfully.
Hiyo ndio maana halisi ya kutembea na Mungu kwa uaminifu.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, hallelujah.
Some of us say, you need to walk with God faithfully.
Unajua wengine wanasema unatakiwa utembee na Mungu kwa uaminifu.
My question is, if God, he could not be the forgiveness God,
swali langu ni kwamba kama Mungu asingekuwa Mungu wa msamaha,
the merciful Father, the love Father, who could be born again today?
Baba wa rehema, Baba mwenye upendo, Hivi nani angeokoka leo?
When we wrong, it's killing us.
Tunapokosea, Kama tukikosea anatuua.
Who could be a Christian today?
Ni nani angekuwa Mkristo leo?
Who could accept Jesus Christ today?
Nani angempokea Yesu Kristo?
Obvious.
Ni wazi kabisa.
No one.
Hakuna hata mmoja.
No one.
Hakuna.
Even me.
Hata mimi pia.
I don't think if I could be a servant of God.
Sidhani kama ningekuwa mtumishi wa Mungu.
But I'm the result of the mercy of God.
Lakini mimi ni matokeo ya rehema za Mungu.
I am the result of the love of God.
Mimi ni matokeo ya upendo wa Mungu.
I am the result of the forgiveness of God.
Mimi ni matokeo ya msamaha wa Mungu.
The same thing to you.
Hivyo na kwako pia.
The same thing to you.
Ni hivyo hivyo na kwako.
My dear lovely people of God,
Wapendwa watu wa Mungu, Nataka niwaambie kitu kimoja.
I want to know one thing. God is not like the way other human beings they can preach.
Mungu hayupo kama jinsi ambavyo wanadamu wanaweza kuhubiri.
Some of you can say, if you if you don't have money to give offering,
Baadhi yenu mnaweza kusema, unajua kama una hela kutoa sadaka, huwezi kubarikiwa.
you cannot be blessed. If you cannot pay tithes, you cannot be blessed.
Usipotoa zaka, hautabarikiwa.
If you cannot maybe give thanksgiving,
Usipotoa sadaka ya shukrani, hauwezi kubarikiwa.
you cannot be blessed. Listen to me.
Nisikilize.
To give tithes,
Kutoa zaka,
offering,
sadaka
is our love to God, but it doesn't mean God cannot bless you.
Huo ni upendo wetu kwa Mungu, lakini haimaanishi kwamba Mungu hatakubariki.
No, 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 no.
Hapana, hapana.
No, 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 no.
Hapana.
God is not like that.
Mungu hayupo namna hiyo.
He's not like that.
Hayupo hivyo.
I know what I'm telling you.
Ninajua ninachokwambia.
If you say about blessing,
Ukizungumzia baraka,
if you speak about blessing, I understand and I know the meaning of blessing.
ukizungumzia baraka, ninaelewa na najua maana ya baraka.
You have seen God blessing somebody?
Umewahi kumwona Mungu akimbariki mtu?
I can tell you.
Hilo naweza kukwambia.
God, he can multiply somebody
Mungu anaweza kumzidisha mtu pasipo masharti yoyote.
without any condition. My dear child of God,
Mpendwa mtoto wa Mungu,
be out from those who mock you because of your wrong.
achana na wale ambao wanakukejeli kutokana na makosa yako.
Be out from those who mock you because maybe
Achana na wale wanaokukejeli labda kwa sababu
Maybe they look at you like, where now?
wanakuangalia kama yako wapi sasa?
Where now?
Wapi sasa?
Focus to build your relationship
Elekeza dhamira yako kujenga mahusiano yako na Yesu Kristo.
with Jesus Christ. By the way, most of judging people, they are committing a sin more than those they judge.
Na hata hivyo pia, watu wengi wanaohukumu wanatenda dhambi kuliko hata wale ambao wao wanawahukumu.
I repeat again.
Ninarudia tena, nataka nikuhakikishie, watu wengi wanaohukumu
I want to assure you, most of those they judge, they are committing a sin more than those they judge.
wanatenda dhambi zaidi ya wale ambao wanawahukumu.
He said, Jesus Christ, to the Pharisees, you people, you look like you are holy,
Yesu Kristo anasema, anawaambia Mafarisayo, ninyi watu mnaonekana kama watakatifu, lakini ndani yenu
but inside, no, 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 no,
hakuna kabisa.
no, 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 no.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Nothing is inside.
Hakuna kilicho ndani.
This message is demonstrating the love of God,
Ujumbe huu unaudhihirisha upendo wa Mungu, rehema za Mungu, msamaha wake, utu wake na moyo wake wa uvumilivu juu ya maisha yetu.
the mercy of God, His forgiveness, His humility, and His patient heart upon our life. Among the things that is making us
Kati ya vitu ambavyo vinatufanya tuendelee kumtumikia Mungu na kwenda kanisani na kuhubiri katika ujasiri ni rehema za Mungu tu, msamaha wa Mungu na upendo wa Mungu, utu wa Mungu.
to keep serving God and going to the church, preaching in confidence, is the mercy of God, forgiveness of God, and the love of God, and humility of God. That is making me and you
Hilo ndio linalifanya mimi na wewe
to keep having a confidence every day.
tuendelee kuwa na ujasiri kila siku.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.